Uwezo isipokuwa Mwenyezi Mungu awapitishie. Mwanzo ukienda wewe una matatizo na kuongezea matatizo, mpe hela. Eh? Hakuna mtu unaokwenda kwake akakwambia basi mimi nitakufanyia ukikaa sawa utaniletea hela yangu. Na anakuambia anakupa na kiwango, kama yeye ndo Mwenyezi Mungu anakabuli. Nipe hela fulani nikufanyie jambo lako fulani. Wewe una uwezo gani? Wewe mwenyewe kiumbe cha Mungu. Ikifika siku na wewe utaondoka. Tunavurugana akili tu. Hakika matatizo ni ya kila mtu, hakuna sio kuna tatizo. Na tatizo sio lazima litolewe na nguvu ambazo sio za Mwenyezi Mungu. Kama Mungu amekupa mtihani, anataka kusikia sauti yako ukimuomba. Jikague, unaswali mwanzo? Na kama kuna swali, unaswali vizuri? Wewe ni mtu mwema? Je, wewe unasikiliza maamrisho yake Mwenyezi Mungu? Kama haupo sawa, kwa nini usipate shida? Kwa nini usipate tabu? Wewe ni nani? Kama mtume alikuwa ni kiumbe ambaye anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini alimpa shida kutuonesha sisi mifano kwamba hata nikikupenda nitakupa shida zaidi. Tusitoke imani tukaona kwamba wenzetu wanafanya wanafanikiwa, tukasifiana kwa babu fulani ukienda hapo hapo, mambo yako super. Halipo hilo, ni uongo mtupu. Ni mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie taufiki. Na kama ungekuwa wa kweli wasingekuwa wanaifanya ni kazi ya kuchukua hela. Wewe una shida, umekuja una shida, uombe nipe hela, wakati umekuwa na shida zako, si ndivyo inavyokuwa? Hizi haya masuala Mwenyezi Mungu hasamehe. Unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyoko chini yake. Mwenyezi Mungu ukimwomba anakusamehe. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehe ukimshirikisha. Wa yaghfiru ma duna.